Pakavu, yani si leo kuna nini, si ni mikosi yenyewe ndo kama hii. Ah, hata sielewi.
Au laana mwanangu.
Ah, itakuwa laana. Sister mwenyewe amekuwa akinishauri sana lakini hata sielewi yani. Ah.
Au asa tusipofanya hii kazi sasa tutafanya kazi gani tena?
Ah, lazima kitu kitapita. Tungoja tuvumilie mpaka jioni jioni hivi.
Afu leo kuna mechi ya Simba Yanga mida ya saa 11 11 watu wanaanza kwenda wanaenda barabarani.
Hapo mshikaji ndio umenena. Hiyo ndio mida yenyewe ya kuwafanyia mambo.
Kwa ehe.
Hivi vile wanavyorudi tu.
Eh.
Tunavizia tu chaka mara moja hapo tunasema zetu. Haya. Mshikaji mwenyewe mpaka sasa hivi hajarudi na ameniaga mara moja naenda. Hivi hajui kama ndio mida yenyewe hii. Hebu ngoja kwanza nicheki tena windo langu kama limekaa vizuri. Naona kitu kinakuja hicho. Ah, mshikaji naye kaenda wapi? Ah, ila sio nongwa. Mshikaji anakuja. Ah, kumbe ni mwanamke. Huyu namuhimili mwenyewe. Huyu. Haina haja mshikaji atakuja, nimeshamaliza kila kitu. Ngoja niweke sawa. Ona hiyo faster tu. Ah. Kinakuja hicho. Wewe sister, tulia hapa. Tulia hapa. Wewe unazingua eh? Unijui. Naona unijui sasa. Unaita masiara. Unaita masiara eh? Au nijue? Ah, tulia hapa hapa. Wewe unaita masiara eh? Ah, acha kila kitu. Hamna. Chomo, chomo. Lete, lete. Niachia kila kitu toka si mimi na wewe. Huna nini dada? Wewe unanichezea eh? Haya, lete. Imeisha. Zimeisha. Msaada kitu gani? Imeisha. Zimeisha kwa? Ah. Mbona hivyo tena?
Lakini muda uniruhusu na kikao huko, natakiwa niwahi. Ah, watakuja wengine watanisaidia mimi.
Mpango wa shetani. Unajua shetani naye ana mbinu nyingi. Watu wangu wasipate huduma kule. Hapana. Ngoja niwe kwenye huduma. Wale ni wa muhimu zaidi.
Leo nimefanya kazi nyingi sana, nimechoka. Lakini inabidi nijitahidi kwa sababu mvua zenyewe zimechanganya. Nisipojitahidi nitafanyaje? Na msimu wenyewe ndio huu wa kupanda. Mbona kama kuna mtu pale amelala? Sijui kapatwa na shida gani? Mungu wangu. Ngoja kwanza nikaangalie. Na nilivyochoka hivi hivi. Dada. Sijui jamani mtu kawaje. Jamani, sijui atakuwa na hali mbaya. Ngoja kwanza nimpe angalau hata maji ya kunywa. Dada. Dada. Angalau hapa. Dada, imekuwaje? Nini kimetokea? Sasa inabidi nipambane naye tena mpeleke nyumbani. Kamsaidie. Nilikuacha muda ule upumzike, sijajua ni nini kilitokea hasa, hujanihadithia.
Acha tu nikwambie. Nilitokana na mtu mimi nilikuwa kwenye pitapita zangu. Basi, yani mtu hajui hali yangu nilionayo, nilikuwa natoka na sehemu nilipokuwa naelekea, sema ni mdada kama mdada hivi kavaa suruali, lakini baadaye kaniburuza, kaniingiza kule machakani, kanichukulia vitu vyangu.
Kwani wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Ni marefu sana dadangu kuelezea, sitaweza kuelezea, labda nikienda kwa mjumbe hapo ni sawa, naweza nikaongea yote.
Lakini hata hapa uko sehemu salama, uko sehemu salama kabisa, wala hata usiwaze.
Ni sawa, namhitaji mjumbe ili niweze kurudisha vitu vyangu, kama huyo mtu labda anaweza kafahamika.
Ulimjua sura labda, ulimmachi au ilikuwaje?
Nikimuona labda au amebadilisha mavazi, lakini nikimuona naweza nikamfahamu kwa mavazi yake.
Jamani, watu hawana huruma. Dunia saa hizi mtu hata hajui vitu kavipataje, lakini kirahisi rahisi tu yeye anaweza kubeba.
Kwa nini mnaishije kwa mtaa wenu huo, hamjui watu wanaowaibia jamani?
Mbona tunaishi vizuri, tunaishi vizuri tu bila shida.
Kwa hiyo mtu mimi alikuwa amenisubiria mimi.
Karibu chungwa. Hebu karibu chungwa kwanza labda.
Ah, sister kumbe upo.
Nipo.
Ah, umeshatoka shamba?
Karibu diaspora.
Ah, asante. Sasa sister nini? Nimekuletea tena vitu vya shamba hivi. Hizo kidogo ziache zitulie tulie. Si unajua tena mimi ndugu yako mimi kwa kuchakalika. Kitu kama kofia hivi muda wa jua nini? Unatinga zako. Umeona? Yaani leo nimepata mambo mazuri, kanga nini. Mimi nakupenda mimi dadangu wewe. Sema wewe tu unielewage michongo yangu yani. Kitu kama hiki umeona eh? Nakuona tu mdogo dadangu wewe una kiswaswadi swaswadi huko mambo ya kuperuzi peruzi nini. Leo usijali yako hii. Hata usiulize. Na bado yani sasa sikiliza dadangu. Nimechoka kula maharage. Kila siku maharage. Nimepata mambo mazuri hapa kidogo kuna visenti hapa. Nimepiga piga kazi huko. Pokea, pokea sister yangu, hata usijali, mimi ndo ndugu yako mie. Pokea.
Mungu.
Umeona?
Wewe unajua bado nipo kwenye bumbuazi na shangaa shangaa tu hata sielewi dada yangu.
Bumbuazi. Wewe sister usiulize wewe, ukishaletewa nyumbani wewe pokea bwana, usiulize maswali mengi. Wewe vipi?
Mara simu, mara pesa, mara vitu.
Ah, wewe. Wewe vipi una mgeni? Kuna mgeni leo?
Na tena umekuja wakati mwafaka, kula kwanza chungwa, tulia, salimia muda wote.
Chuma.
Mimi nimeenda shamba mpaka narudi.
Ah, mimi nashangaa ndio hivyo mambo kupambana.
Mwenzangu wewe haupo. Hebu kula chungwa kwanza. Alafu uje uniambie hivi vitu umevitoa wapi?
Hata usijali. Hivi una mgeni?
Na mgeni hapo ndugu yangu.
Ndo huyu.
Kwani sister vipi huyu umemwokota wapi huyo?
Huyu.
Nini kinaendelea kwanza?
Huyu. Huyu ndo yule alochukua vitu vyangu huyu. Kaniburuza kule, kumbe ndugu yako.
Hivi wewe?
Hapa ndo unaniambia kuna sehemu.
Hey, unajua bado sijaelewa. Huyu baada ya kuona wewe diaspora naona ameshtuka na wewe Mambo yakawa hayaendi tena. Kwani mnafahamiana? Ni nini hasa kinaendelea kati yenu?
Ndio yeye, yani yeye mwenye vitu vya vikufa vyote hivi hivi. Vyote hivi. Vya kwangu mimi vyote. Kaninyang'anya, kanipola kule.
Sikiliza sister, nikwambie. Huyu inavyoonekana inawezekana amevuta bangi. Hivi wewe unavyoniona mimi wa kufanya, hebu kwanza niangalie muonekano wangu nilivyo. Mimi ni wa kufanya matukio kama hayo. Hebu naomba unicheke au unaniangalia una makengeza. Dada.
Nguo hizi hizi alizovaa, hajabadilisha hata njiani, hajabadilisha. Nywele zake zile zile, kofia yangu, pesa yangu, simu yangu.
Sikiliza sister nikwambie. Sikiliza sister nikwambie. Hawa ndio wale yani watu wa njaa njaa. Wanaamua kusingiza. Wewe sema kama una msaada hapo, sema tuingie hata 5,000 hapo upate kuondoka. Kwani shida nini?
Na hapa sio sehemu salama. Kama dada unafuga hapa unafuga wewe wezi. Hapana, hapa siwezi kukaa. Kama hivyo tuende tu kwa mjumbe.
Hebu ngoja kwanza nielewe. Ehe, ndio maana nilikuwa nashangaa. Eti diaspora.
Sister. Wewe.
Hivi vitu umevitoa wapi? Hebu sema ukweli.
Sister, mimi mchakalikaji sister. Usimsikilize huyu.
Lakini kwa nini huyu akusingizie wewe? Kwa nini asiwasingizie wengine?
Sister,
Wamepita watu wengi hapa,
wewe dada
Kofia yangu
kwa nini
sikiliza wewe.
hii, kofia yangu hii.
asiwasingizie?
Dada siwezi kutembea mimi vitu nywele kama hivi yani.
Kwani kofia ni moja bwana wewe?
Cheki miguu, cheki alivyoniburuza kanichafua chafua.
Sikiza sister, huyu katoka zake shamba. Kwa njaa imemkunguta kule ndio kujiangusha kujiangusha. Bwana wewe.
Hapana, hapana. Sikubaliana nawe.
Anaharibu siku.
Kitu ambacho sielewi.
Mimi kama
Ngoja kwanza niongee na ndugu yangu. Ndugu yangu, hivi vitu umevianza lini?
sister nimekununulia.
Umeninunulia kweli? Kama vitu ingekuwa ni kanga moja tu unanili hivi. Si pisi moja hii.
Sister kwanza kipande kimoja ile msikia sister.
Haya. Kofia kweli kwa namna hii ni mpya kweli, hata ukiangalia simu yenyewe angalia ina crack tayari.
Begi yangu lile lile, lile lile.
Si ndio? Angalia begi linavyofanana.
Basi sister, kweli hayo
Umeanza lini dada yangu?
Lile lile.
mambo mimi nilikuwa nayafanya kweli, nisamehe. Ni kweli nilikuwa nayafanya.
Jasho la mtu, unaelewa?
Nilikuwa nayafanya. Sasa
Jasho la mtu, inawezekana hata vingine ulivyokuwa unaleta hapa nyumbani ukute ulikuwa ndo unakaba watu ndo unaleta nyumbani.
ndio kazi yangu sister.
Ni lile lile, humu kuna vitu vyangu
Ndio.
Ujue wewe ni mtoto wa kike.
humu. Ni lile lile kabisa yani.
Sasa sister nifanyeje? Ndio kazi yenyewe ndio tumezoea na kuacha mimi kidogo sister.
Ni lile lile.
Alafu mfano unavyojifikiria maisha yako yatakuwaje? Unataka kujitengeneza,
Ah sister bwana, mimi nitaishije bila kufanya mambo kama hayo bwana? Na umeanza zako sasa. Ha.
Umemsikia ndugu yako naishi naye huyu hata hujui dada.
haufikiri kuja kuwa na familia, familia yako itakuja kuifundisha
Familia kitu gani
Nashukuru
kwa namna hii?
sister?
umenisaidia, lakini ndugu yako huyu hapana, sio mtu wa kuishi naye huyu.
Lakini nikwambie, kwa tabia namna hii mtu anahangaika, anapambana, jasho la mtu kirahisi tu, unaona ni kirahisi tu, unabeba, unakula, unafurahi.
Naona hapa amenizingua.
Inawezekana hata kule mkoani ndio ulikuwa unafanya hivyo hivyo.
Namna hiyo nipoza na machungwa dadangu, nashukuru, lakini ndugu yako huyu kanikela yani kanikela tu.
Eh? Yaani kwanza kiubinadamu kabisa sio jambo zuri, na pia hata Mungu mwenyewe hapendi kabisa. Ni jasho la mtu, jasho la mtu aliliwi dada. Unaelewa dadangu?
Naelewa dadangu.
Jasho la mtu aliliwi.
Naelewa.
Hizi zitakuwa laana, hizi zitakuandama wewe na vizazi vyako kabisa. Jasho la mtu aliliwi.
Sasa labda nisaidiaje sasa hivi nipate kuacha? Na nisaidiaje labda naomba unieleweshe.
Kwa kweli naomba uache, alafu na vitu vyake naomba urudishe na umuombe msamaha. Rudisha vitu vyake vyote, na tena ni bahati nzuri. Sasa ungekuwa umeviuza huko, tungefanyaje?
Ah sister.
Na ndio umerudi nyumbani huna chochote, alafu
Sikia, sitarudia tena.
Tulia kwanza nikague vitu vyangu wewe.
Kagua, nimeenea, sijatoka bado.
Nakagua vitu vyangu. Mbona hii iko ndo zenyewe.
Nisamehe, sitarudia tena.
Nashukuru, lakini hapa sio sehemu salama, nishajua.
Ni salama, sitarudia tena, nimetubu. Nisamehe.
uwe na amani, uwe na
Nisamehe.
Dada yako muonye, ndugu yako muonye.
amani. Hii ni sehemu salama.
Kuwa na amani.
Haya dada, nashukuru
Diaspora,
Sirudii.
dada.
acha hii tabia.
Sister, sirudii tena.
Wewe ni mtoto wa kike, hata kama ungekuwa mtoto wa kiume, jasho la mtu aliliwi.
Sirudii. Sister. Nisamehe. Mgeni, karibu tena.
Sijui kanipitisha wapi.
Kwanza wewe rafiki yangu.
Uwe na amani, msamehe dada yangu.
Nikusamee ndugu yangu, umenirudishia vitu vyangu, nashukuru sana. Nimekuta vitu vyangu viko salama. Asante sana. Wewe mwaminifu, japokuwa wewe mwizi, lakini wewe mwaminifu sana. Hutumii vitu. Lakini kwa mtu mwingine kwa ashatumia pesa zangu, sasa hivi ningekuwa wapi sasa mimi?
Nashukuru. Nashukuru kwa msaada wako.
Asanteni sana. Nashukuru sana dada yangu, nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya, asanteni, asante, nashukuru kwa kumsamehe.
Nashukuru sana. Haya.
Na dada yangu naamini atabadilika, hii sio tabia yake kabisa.
Haya. Haya. Haya.
Jamani, kweli nimeamini jasho la mtu aliliwi. Aliendi bure jasho la mtu. Na mimi nimetubu, nimeacha yote sister yangu.
Yeah. Na tena bora uache.
Na kuanzia leo wote mguu wako mguu wangu shamba.
Haya, bora.
Na
Mtafutie jembe, mtafutie jembe.
Asante, asante.
viatu.
Asante.
Usisahau na viatu.
No.
Ai.
Bora. Asante Mungu.